Janet, unajua yule baba alikuja kumwomba babu amchukue mmoja wetu aende naye mjini akafanya kazi za ndani.
We,
Ndio, lakini babu kakataa.
Jamani.
Hivyo baba anataka tuendelee tu kukaa huku kijijini mpaka lini? Nilikwenda kumshawishi tu mpaka akubali. Maana baba alisema atakuja wiki ijayo kuangalia kama babu kabadili mawazo yake.
Ndio bwana.
Kwanza mimi maisha huku kijijini siyapendi kama nini. Wewe, mimi ndo kabisa.
Sitaki hata kuyasikia.
Hivyo umeonana na Kimata? Kimata hajarudi kutoka mjini. Amenogewa. Lakini atarudi. Sidhani. Babu.
Nasemaje wajukuu zangu, mmeshaanza matata yenu.
Babu, tunaomba mruhusu mmoja wetu aende mjini kutafuta maisha.
Siku zote mjini, mjini, mjini. Kuna nini mnakokimbilia mjini huko? Wajomba zenu wako wapi? Wamekwenda wakiwa matimbwa huko, wamerudi wamekonda kama vifaranga vya kuku. Wamewazika mmewa. Na nyinyi mnataka kupata magonjwa. Mjini wajukuu zangu kuna mengi. Mjini kuna vishawishi. Mjini kuna magonjwa mengi. Kuna hili gonjwa la kunyakunya ovyo, sijui kuhara, wanaita kipindua pindua. Mjini kuna kaswende. Mjini kuna haka kagonjwa. Hili dawa halina. Wanaita nini? Acid nini? Makimwi haya. Lakini
Lakini babu, tunakuahidi tutavikwepa vishawishi.
Vishawishi hivyo mnavyokwepa vishawishi gani? Ameshindwa mtu mweupe mzungu kukwepa, utakwepa wewe mweusi? Haya sasa nyinyi hamueni. Jeni na Jenifa, nani mnaotaka atangulie mjini?
Lakini babu, amua mwenyewe nani aende.
Mimi ndio ninaotaka kwenda mjini. Nyinyi si ndio wenye tamaa? Amueni wenyewe. Hebu msinicheleweshe, ngoja nikapalilie vimuogo vyangu.
Basi babu, tutaamua wenyewe.
Mimi naona wewe ndio uende kwa vile wewe ndio mkubwa.
Bwana, nenda wewe, acha mimi niendelee kumtunza babu.
Hapana bwana, wewe nenda kwa vile wewe ndio mkubwa afu mjanja sana.
Sawa, mimi nitaenda. Alafu mambo akiwa mazuri kwa nitakufuata. Lakini angalia dada, uwe mjanja mjini pia kuna mambo mengi. Wewe umesahau ujanja wangu wewe.
Basi dada, angalia usije ukanisahau huko.
Hapana, siwezi kukusahau. Kumbuka kuwa wewe ni pacha yangu, mdogo wangu, ndugu yangu, rafiki yangu na kipenzi changu. Nakumbuka shida tulizozipata wote tangu tukiwa wadogo tulipofiwa na wazazi wetu.
Umeamkaje Janet?
Salama tu karibu.
Mbona minguo mingi hivyo? Si ungechukua kidogo tu jamani.
Naona ziko nyingi ndani, mama ndo kazitoa hizi.
Ah bwana, hebu chukutenge hapo nikusaidie mara moja.
Lakini mbona sio nyingi kama unavyofikiria Dalili?
Hapana, wewe nipe hicho kitenge nikusaidie. Hapa tuzile chapchap kwa sababu ndani kuna mikazi kibao na kusubiri.
Wewe hivi wewe au Lili nani au Sigeli humu ndani?
Mimi mama.
Kwa nini unamwachia mwanangu anafua?
Amesema mwenyewe mama.
Usirudie tena.
Vipi unaumwa? Sasa mbona unalia? Okay, kama unaumwa acha nikusaidie. Wewe nenda kapumzike. Ah?
Maana mi mzuri hivyo tena zaidi yangu.
Nyie hamjatulia kweli, hebu nionyesheni chai.
Nenda hapo nyuma ya nyumba utakiona. Naona mambo huko mazuri eh? Maana umependeza kupita kiasi. Kufika mjini peke yake tu form 4 tosha. Mdogo wangu, usione napendeza ukafikiri kuna raha huko. Sawa, kule ni mjini, lakini shida ninazozipata huko, wewe acha tu. Shida gani? Mamake Lili sijui anipendi, sijui ana roho mbaya kupita kiasi. Yaani ananyanyasa kupita kiasi. Unyanyasaji kivipi? Ananipiga, hataki ninywe chai mezani, hataki nikae kwenye makochi, nisiangalie TV, ili mradi tu vituko. Vyote hivyo afanye. Hata kwetu hamna makochi. Lakini hilo la kukupiga hata silipendi, bora urudi tu, mbona tulikuwa tunaishi kwa amani na shida zetu. Umeona vyoo vya kwetu? Mwenyewe amezoea vya kukaa.
Lakini nyie mmefanana. Mnajijua lakini. Unajua nikivaa mimi nguo za enzi za kufanana siwezi hata kutofautisha.
Jinga hili.
Lili! Lilian! Lilian! Janeti! Janeti! Oh, wameenda wapi?
Hiyo ndio salamu.
Za saa hizi.
Nzuri.
Lilian na Janet wameenda wapi?
Wameenda kutembea.
Hello, mami. Shikamoo.
Marhaba. Jambo.
Jambo.
Shikamoo. Shikamoo.
Wewe mlienda wapi na mwanangu?
Mjini mama.
Tena ukome kutoka na mwanangu. Kama mambo yamekushinda huko kijijini kwenu usije hapa kuniharibia mwanangu. Ndivyo ulivyofunzwa na mamako eh? Usinijibu. Na hizo nguo ulizovaa umetoa wapi?
Amenipa dalili.
Vua. Vua haraka sana hizo nguo. Vua unipe sasa hivi hapa hizo nguo. Tena utoe zote alizokupa Lili unipe hapa sasa hivi. Na maana ulipotoka kijijini kwenu kwa uliambiwa unakuja kupewa nguo. Toa zote unipe sasa hivi.
Ukuja kupewa nguo. Toa na hizo. Fanya haraka. Wewe uliambiwa unakuja kupewa nguo huku, ulikuja kufanya kazi.
Wewe, hebu njoo. Mbona umevaa hii miguu ya ajabu ajabu? Wewe Janet, nakuuliza, mbona umevaa nguo hizi za ajabu ajabu? Nguo nilizokupa ziko wapi Janet?
Mama amenyang'anya, kwa hiyo ameniambia nisitoke na wewe nakufundisha tabia mbaya.
Ha, Janet. Kumbe wewe muongo. Yaani kumbe wewe mnafiki kiasi hicho. Unataka kunigombanisha na mamangu? Mamangu ana roho mbaya kiasi hicho. Kama umeamua kumwachia pacha yako huko kijijini hizo nguo nilizokupa, ungeniambia na sio kutoa visingizio visivyokuwa na mpangilio. Sipendi. Hey, wewe vipi tena? Mbona niachie huku jikoni? Hamna meza?
Mimi naona hapa ni sawa tu, jaribu.
Kwako wewe ni sawa, lakini katika nyumba hii sio sawa. Hebu nenda mezani.
Hapa panatosha.
Aya, sasa kaa hapo tuone kama hii meza ina moto utaungua.
Shikamoo.
Shikamoo mwenyewe kama unaona mali. Nilikwambia nini?
Nisinywe chai mbele za wenzangu.
Na hapa huko chooni. Si unataka chai ya maziwa? Haya, kunywa, kunywa, kunywa. Kunywa. Una hamu na chai ya maziwa, kunywa. Kunywa.
Nini? Hebu nipishe huko na wewe. Nilifanya wewe ndio na upendo sana naye.
Pole.
Nitapoa. Mama yuko wapi? Mambo. Vipi?
Mama. Angelo, Angelo mwanangu.
Mama.
Oh baba.
Shikamoo mama.
Oh, nikubebe.
Ah, mama, no.
Nikubebe mwanangu, ni miaka mingi, nikubebe. Nikubebe.
Ah, mama.
Nikubebe. Woi, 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 woi. Ah, oh, oh. Anyena mapenzi gaingugo kuyekera mundari banakurora kuyeke mugongo Angelo wa minangi Angelo, Angelo mshua Angelo wa minangi Angelo, Angelo mshua Angelo wa minangi Anyena mapenzi gaingugo kuyekera munda banakurora kuyeke mugongo Angelo wa minangi Angelo, Angelo mshua Angelo wa minangi Angelo, Angelo mshua. Baba ni miaka mingi.
Nimekubali kwamba wewe ni kifaa, uzuri wako wewe umepitiliza. Nilishaambiwa juu ya wema wako wewe, sasa leo nimekuona mwenyewe. Nimekubali kwamba wewe ni mzuri, nimekubali na
Wengi wameumbwa lakini wameumbika. Nijibu hivi wewe ni binadamu au malaika? Watu walishaniambia mimi nikawabishia, leo nimekona mwenyewe sisiwi, nasema nimekubali.
Nimekubali kwamba wewe ni kifaa, uzuri wako wewe umepitiliza.
Pitiliza.
Wema wako wewe, sasa leo nimekuona mwenyewe. Nimekubali kwamba wewe ni mzuri, nimekubali na tena nimekiri, nilishaambiwa juu ya wema wako wewe, sasa leo nimekuona mwenyewe.
Unaponiangalia ni nguvu naishiwa, yani natamani unaongeleshe nipate kukusikia. Kila unapokatiza watu wanakushangaa, hata wasichana wenzio wakikuona wanakubali.
Nimekubali kwamba wewe ni kifaa, uzuri wako wewe umepitiliza.
Pitiliza.
Wema wako wewe, sasa leo nimekuona mwenyewe. Nimekubali kwamba wewe ni mzuri, nimekubali na tena nimekiri, nilishaambiwa juu ya wema wako wewe,
Vipi?
Umeangusha hela.
Oh, asante sana. Ah, umekuta wapi? Maana nilikuwa naitafuta muda wote.
Pale sebuleni.
Okay, asante Maria. Wewe ni mwaminifu.
Nimekubali kwamba wewe ni kifaa, uzuri wako wewe umepitiliza. Nilishaambiwa juu ya wema wako wewe, sasa leo nimekuona mwenyewe. Nimekubali kwamba wewe ni mzuri, nimekubali na tena nimekiri. Nilishaambiwa juu ya wema.
Yeah. Ah, usikonde mtu mzima, si unajua tena mambo fulani toka nimerudi ni cheki familia nini, mama anatoka ndugu ndugu nini. Sasa nakuta kidogo mambo fulani yananibana, lakini usikonde na mimi tomorrow mimi nitakucall. Yeah, nitakucall tomorrow then wewe utaniambia uko wapi, mimi nitakuibukia mtu mzima. Usikonde na nini mwanangu, mimi siwezi kukutupa wewe. Eh, zinaelewa. Yeah, tomorrow mimi nitakupigia mimi hapa jioni jioni, nafikiri kwenye saa 10 nitakupigia leo nielekeze uko wapi, tutaonana mtu mzima. Hamna mzuka mtu mzima. Haina noma baba. Poa poa. Unajua nini ndugu yangu?
Brother.
Nina furaha sana. Yaani nafurahi kwanza shule nimemaliza. Umeona eh? Alafu pili nimefurahi nimerudi nyumbani kwetu, nini nimerudi Bongo nchini kwetu. Ushaona eh? Na tatu, furaha ambayo yani ya tatu yani ni kukutana na ndugu yangu, yani haswa haswa ndugu yangu.
Hello. Sema kukutana na wifi uko?
Ah, wasichana siku hizi achana nao, wana mpango yani. Mimi sasa nitafuta mchumba nioe.
Kaka, kwani huyo chumba anatoka wapi? Si ndio kwa wasichana?
Hapana leo, unajua nini? Mke ninamtaka nimeshamuona, kwa hiyo inabidi nitulie sasa.
Ushamuona? Umempata?
Hamna, nimemuona ila sijampata. Mpaka niongee naye kwanza.
Sasa kaka wajipa mahofu na kati mtu mwenyewe bado hata hujampata.
Hamna, wewe si unajua mimi sasa ndo nani? Eh? Nikitupa nyavu zangu popote pale sera zangu mtu akatai.
Ah, nakuaminia, lakini ungeniambia tu wifi yangu na mimi mwenyewe niweze kutupa ndoano nini, si unajua mdogo wako.
Hamna, wewe niachie mimi mwenyewe. Eh? Si unajua mimi nyavu zangu ukitupa baharini samaki yote afurukuti. Mambo kusaidia saidia yanapitwa na wakati sasa hivi. Labda domo langu leo limejaa gundi.
Okay. Niambie basi na mimi nimjue wifi yangu tarajiwa.
Nataka kumjua?
Ndio.
Kweli? Janet.
Janet? Huyu mfanyakazi wetu wa kazi?
Wewe wasema.
Huyo usigeletu?
Ndo maana yake.
Anyway, ni chaguo lako brother. Lakini kikwazo kitakuwa kwa mama. Unajua mama ampendi huyu msichana, anamnyanyasa kupita kiasi.
Anafanyaje?
Usiandikie mate na kati wino upo.
Una maana gani?
Si upo?
Yeah.
Well brother, mwenye macho haambiwi ona.
This is crazy. Okay, tuachane na mambo, sawa? Tuangalie mambo yetu. Vipi leo kama kawaida?
Ah, kama kawa brother.
Unaenda? Kama kawaida. Mazo umemwambia?
Ah, maza mwenyewe.
Mimi nitamalizana naye, unajua mwanangu weekend leo tuna duka
Tuna.
Una poa sasa. Fresh basi wewe jitayarishe, mimi naenda geto kubadilisha nguo.
Okay.
Poa.
Nini bwana? Nini? Nini mwenzio unapika nini?
Oh, kaka.
Naogopa kama nataka kufa.
Usijali. Mimi nipo kwa ajili yako. Sikia. Ngoja nikwambie kitu. Sikiliza. Chukua hii nyama. Nenda kitupe kule. Kule chini kuna jalala ile unakumbuka. Ili mama asisikie harufu, sawa? Umeelewa? Mimi ngoja niende nikakuchukulia nyama nyingine faster faster tuje tuikate kate haraka haraka upike, sawa? Umeelewa? Ila Janet, kuna kitu kimoja kwa nataka nikwambie. Nilikuwa nahitaji tutakapomaliza kupika nikae naye japo hata nusu saa tuweze kuongea, kuna kitu nataka kukwambia. Sawa? Ngoja nikakuchukulia basi.
Nimekubali kwamba wewe ni kifaa, uzuri wako wewe umepitiliza. Nilishaambiwa juu ya wema wako wewe, sasa leo nimekuona mwenyewe. Nimekubali kwamba wewe ni mzuri, nimekubali na tena nimekiri. Nilishaambiwa juu ya wema wako wewe, sasa leo nimekuona mwenyewe. Wengi wameumbwa lakini wameumbika, nijibu hivi wewe ni binadamu au malaika? Watu walishaniambia mimi nikawabishia, leo nimekona mwenyewe sisiwi, nasema nimekubali, nimekubali kwamba wewe ni kifaa, uzuri wako wewe umepitiliza,
Pitiliza.
Wema wako wewe, sasa leo nimekuona mwenyewe, nimekubali kwamba wewe ni mzuri, nimekubali na tena nimekiri, nilishaambiwa juu ya wema wako wewe, sasa leo nimekuona mwenyewe.
Simwambie mwanangu namna hiyo bwana. Anapendeza mashavu yako.
Mimi sana mdogo wangu.
Mwanangu umetuleta kwenye mapochopocho.
Nafurahi sana ninapokuwa na familia yangu hivi.
Ndio.
Naona raha sana. Sasa mdogo wangu.
Nimemiss sana.
Nimemiss sana, nampenda sana. Ila nadhani hapo mmepapenda sana baba.
Pazuri sana, pametulia.
Eh, mama.
Sana.
Yeah, nafurahi kwa sababu baba, mama na dadangu Lili nimewaleta hapa hii sehemu tulivu ili tuweze kuongea kidogo. Mimi sasa hivi nimeshakuwa. Kwa hiyo nimempata mwenzangu ambaye anahitaji kumuoa.
Ni habari nzuri, mimi nimezipenda. Muhimu sana.
Mwanangu, nilitamani siku nyingi kusikia kauli kama hizo.
Yes.
Na nafurahi kuona kwamba leo zinagonga masikioni mwangu. Asante sana kwa mawazo mazuri. Sasa hebu tuambie, huyo mchumba ni nani? Familia ya nani? Kabila gani? Anaishi wapi na ni dini gani?
Mimi nafikiri mama, hilo swala kutaka kujua kwamba huyo mchumba ni nani, ni dini gani, kabila gani na anaishi wapi, mimi nadhani jibu lake mnalo nyinyi wazazi wangu, kwa sababu msichana ambaye nataka kumuoa ni Janet, huyu msichana wetu wa kazi.
Anje, sisi ni watu wazima eh? Umetuita hapa inabidi tuongee mambo muhimu. Kwanza baba yako anataka kwenda kwenye kikao, alafu unaanza kuleta ujinga wako hapa.
Sasa mama, mimi nimesema nataka kumuoa Janet. Huo ujinga umetoka wapi?
Huko Ulaya ulikotoka mitaani kote unakotembea huko hujaona msichana wa kuoa ila Janet.
Sasa mama, kwani Janet sio msichana? Eh? Na mimi ndio chaguo langu, nimempenda. Sasa kama hutaki mimi nimuoe Janet, ni bora nisioe tena maishani mwangu.
Sikubaliani nalo.
Mama Angelo, mwanao jinsi ulivyomlea na uhuru wake kufanya kile anachokitaka, sasa hivi amepata mwenzake, mwanamke ambaye anamwona anamfaa. Sasa mimi sioni sababu ya kumkatalia. I don't see the reason.
Usinitie kichefuchefu cha kunitapisha nyongo hapa. Ndiye awe Janet. Sikubaliani nalo.
Yes.
Ah, please. Sasa ina maana na wewe uko pamoja na mama?
Mkongoro kuhusu nini?
Sikuhusu Janet baba, mimi nampenda sana huyu binti.
Usiumize kichwa chako kuhusu mama. Sawa, wanawake unajua tabia yao. Panga mipango yako ikamilika bwana. Tuko pamoja.
Yes!
Right?
Yeah! Oh yeah, oh yeah.
Wewe, ole wako kubali kuolewa na Angela. Nasema ole wako kubali kuolewa na Angela. Aya, kafungashe uondoke. Naona unataka kuniletea nuksi ndani ya familia yangu. Nenda kafungashe uondoke.
Mama nisamehe.
Ah, nasema hivi, nenda kafungashe uondoke.
Nisamehe.
Nakwambiaje? Sitaki cha kusamehe wala nini. Hebu nenda kafungashe uondoke. Nenda kafungashe. Nyanyuka. Kafungashe.
Mama niache nenda.
Nitakulambisha na mabao sasa. Nyanyuka. Nyanyuka. Kaone.
Hai mama. Ciao.
Marahaba.
Vipi?
Safi.
Mama. Janet yuko wapi? Mama.
Ah, kaka. Unaingia bila kukuta uchi.
Sorry sister. Janet ameenda wapi?
Mama amemfukuza.
What?
Mama amemfukuza.
Shit. Sasa atakuwa ameenda wapi?
Atakuwa ameenda kijijini kwao kwa babu yake.
Wewe unapajua?
Pajua sana.
Please naomba unipeleke basi kesho.
Sitaki mpaka unipe $100 ndio nitaenda.
Okay, nitakupa usijali. Usijali. Sawa.
Sawa.
Okay. Umeenda wapi?
Sina mahali.
Unapendeza.
Ah, mwanamke.
Baadaye basi.
Hapa hakuna ruksa ya Janeti kurudi mjini. Huyu mtoto nimemlea mwenyewe toka akiwa mdogo na ameshazoea maisha ya kijijini. Aondoki hapa bwana.
Tafadhali babu, tunaomba uturuhusu twende naye. Hilo tatizo halitajitokeza tena.
Wala si waruhusu. Hiyo alama mliyomtoa nyinyi inatosha. Mnataka mumweke jongo ndiyo mkubali? Janeti alitoka hapa hana hata alama.
Naomba utusamehe babu. Hilo tatizo halitajitokeza.
Jamani, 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 jamani. Heti mama, mbona wanakung'ang'ania urudi mjini? Huko mjini kuna ajenda gani huko?
It's okay babu, nimekuelewa. Ila kuna umuhimu kweli wa kurudi mjini na Janet. Haswa mimi binafsi. Kwa sababu nahitaji Janet awe ubavu wangu. Na pia nahitaji niwe karibu naye kwa muda ili anizoee aweze kunipa jibu thabiti.
Mbona hilo nilishalijua saa nyingi? Hapa kinachotakiwa sasa, sio wewe kijana, aje mzazi wako, baba yako nisemezane naye.
Lakini babu, tutaondoka na Janet.
Hiyo hapana. Mpaka mtakapokamilisha mila na desturi za taratibu zetu, ndio sasa hapo ni sawa kwenda naye.
Okay babu, nimekuelewa. Ila nilikuwa naomba kitu kimoja babu, niweze kuongea na mwenzangu japo kidogo, kwa sababu mara nyingi ninapoongea naye hajawahi kunipa jibu kamili. Hivyo naomba niongee naye japo Faragha tu kidogo kidogo.
Aya, hiyo ni sawa, haina shida. Kwani unakwenda naye si hapa tu jirani? Ongea naye kwa sababu mnapokubaliana wenyewe yakirudi kwetu mambo sambamba.
Sawa.
Hilo limeanguka. Sio hapa, weka karibu na wageni, maana hao ndio wanaotakiwa kukirimiwa. Wai maji na mboga yake.
Sio unafanana babu.
Hiyo uzuri wanapozaliwa watu damu moja. Kimixi tu nyewe, moja right moja left.
Manake ingekuwa kama amevaa nguo kama alivyovaa huyu, ningepata tabu sana kwa gundua.
Sasa ushike wa kwako. Usije ukachanganya tutakosana.
Hamna babu, siwezi kufanya hivyo.
Baba Angelo, ujue wewe ndio unawaharibu watoto. Maana unawasapoti ujinga na kusemesha wewe. Oh. Kwa hiyo unanidharau, unanidhihirishia kwa maamuzi yenu mimi nisiyaingilie. Basi nasema hivi, usinishirikishe kwa lolote linalomhusu Angelo wala Lili. Na tena kwa taarifa yako, hata hiyo harusi mimi sitohudhuria.
Kama uzuri kwa leo wewe.
Janet, haya machungwa ya kijiji kwenu ni mazuri sana. Na Mungu amekipa neema kijiji chenu, kina mazao mazuri na yanaweza kuvutia wageni kuja kuichukua kwa gharama yoyote ile na kupeleka town. Janet, nahitaji kuchukua moja ya zao hapa kijijini ili niweze kwenda nalo mjini likawe pambo ndani ya nyumba yangu pamoja na moyo wangu. Ndiyo, ndiyo Janet. Kuhitaji Janet. Nahitaji uwe na mimi Janet.
Angelo, si mara ya kwanza kunionyesha kwamba unanihitaji maishani mwako, na nafsi yangu imekubali kwamba umeonyesha kunipenda tena pendo la dhati.
Janet, angalia jua linazama. Mbele ya jua lile linalozama, naomba nikwambie kitu juu ya hisia zangu. Naomba nikubalie nizungumze kilichotawala moyoni mwangu.
Nashukuru sana kwa hilo. Hata mimi navutika kwako kukubali penzi lako.
Kusikiliza Janet, tafadhali malizia kauli yako.
Una kila sababu ya kumvutia msichana yoyote hapa ulimwenguni, kwani una haiba ya mwanaume mwenye mvuto, upendo na busara. Unajua umkaribie vipi mtoto wa kike ili akuelewe. Lakini Angelo, naomba nikwambie kitu kimoja tu kinachonisumbua sana leo.
Kitu gani Janet? Ina maana unakataa ombi langu? Unataka kukataa penzi langu? Usithubutu Janet. Utaniumiza sana moyo wangu. Please Janet.
Angelo, mbona unanipa uoga? Nitashindwa kukuambia kwani.
Nisikilize Janet, au ni kuhusu mama, eh? Usijali, mimi mama nitaongea naye Then atanielewa, na kama atashindwa kunielewa mimi sitojali kwa sababu mimi ndo nakuhitaji wewe. Na isitoshe hata baba yuko upande wangu, nadhani wewe unalijua hilo.
Sio hilo Angelo, ni jambo lingine.
Sikiliza, yani ina maana unashindwa kuniamini. Au unafikiri mimi nakudanganya? Au unaniona mimi ni muuni? Eh? Sitoweza kukutesa hata siku moja Janet. Nitakutunza kama malkia ndani ya himaya ya mfalme. Nitakupa kila ukitakacho Janet. Na hapa nitakuwa mume mzuri kwako. Tafadhali usinisononeshe. Usiweke maisha yangu mbali na pambo la uso wako. Nahitaji ukiamka nikuone na ukilala nikutazame Janet. Tafadhali Janet. Please. Hakuna tatizo lolote. Okay. Ila Freddy, kuna kitu kimoja ambacho nataka kufahamisha leo kwamba huyu ni mke wangu. Ya, najua unamjua vizuri. Hili duka nimefungua kwa ajili yake yeye. Kwa hiyo leo ninamtambulisha rasmi kwenu kwamba yeye ndo atakuwa msimamizi wa hivi vitu vyote. Yaani ndio bosi wenu. Kwa hiyo kutokea tatizo lolote mnaweza kumfahamisha yeye, kwa sababu mimi nitakuwa mnaniona kwa nadra sana, yani mara moja moja sana kufika hapa. Sababu inanibidi nisimamie shughuli zangu nyingine. Sawa? Kwa hiyo nachohitaji kitu kimoja kwamba umheshimu kama mnavyoniheshimu mimi.
Sawa bosi.
Sawa?
Karibu bosi.
Asante.
Tatizo lako ndio ile uvivu. Wewe tatizo lako uvivu. Wewe kitu kama hicho mara moja utajua lini sasa kuendesha gari? Mimi nakufundisha gari wewe nini uweze kujua gari ufanye mambo yako unaendesha gari mwenyewe. Wewe tena uvivu. Hebu hata njoo basi tuendeshe.
Mimi naomba bia.
Ombi gani?
Ni kwamba tumchukue pacha yangu kijijini aje kuishi na sisi hapa mjini.
Sasa hiyo ndio sababu ufanye upaki gari hapa. Okay, nimekuelewa. Sasa it's okay. Atakapokuja hapa mjini nadhani atafanya kazi gani?
Lakini mimi nitegemea ndio utamsaidia akapata kazi.
Sawa, unafikiria hivyo lakini sasa hapa mjini kazi ni ngumu sana mke wangu. Sawa. Okay. Wewe kamlete, then tutajua tutafanya nini. Alafu mimi najua mkikaa wote dukani nyinyi hapo mtaanza kuleta mambo yenu ya ajabu ajabu. Oh, nguo hii nzuri. Nguo hii sijui iko hivi. Tena ziko mbili tuchukue tuvae, tutakuja kukuta duka tupu lile pale.
Kwa hiyo tufanye sisi watoto.
Utani mke wangu. Kwa sasa hivi unaweza kuendesha gari vizuri. Mwah. Kanyaga, kanyaga. Endesha gari. Okay. Kanyaga njoo mpaka kwenye D. Short on the brake. Taratibu kanyaga mafuta hapo kidogo taratibu.
Redio tatu. Bado unashangaa tu mami? Hapa ndio town bwana. Fika town peke yake form 4 tosha. Siamini dada yangu. Usijali, hapa ndio kwangu. Asante.
Pendeza sana, lazima tumchanganye jamaa.
Dada, tumeshakuwa sana mambo ya kuchanganya watu tuache.
Lazima tumchanganye. Haya, lakini shemeji yangu wa utani anapenda sana. Haya, akija tunatoka wote tunamwambia achague mke wake. Haya, twende tukapike.
Hii dada, mgeni siku ya kwanza mpe kiti akalie.
La, nani kasema? Mgeni njoo mwenyeji apone. Kula maini umezoea kususia cha ng'ombe. Nakula. Tamani baba angekuwepo anakula maini haya. Hivi akulia wakati tunaondoka, mimi hata simwangalia usoni. Si unamjua? Msala usiku kucha jana.
Stua, mjeshi stua. Tena mjeshi. Ehe. Stua basi mjeshi. Tena mjeshi. Twende twende nani? Mario, angalia.